Usikose kutazama makala maalum ya ufugaji wa mifugo michache yenye tija. Ni leo Mei 30 saa 3 kamili usiku hapa hapa TBC1. Safari hii ikianzia wilayani Longido.
Wilaya yetu ya Longido uchumi wake mkubwa kwa asilimia zaidi ya 95 ya watu wake ni wafugaji.
Mimi hapa nauza dume milioni 3. Kwa kwako wengi unaweza ukapeleka ng'ombe 10 usipate milioni 3, lakini mimi nampeleka dume mmoja napata milioni 3. Wewe unaenda na ng'ombe 10 usipate milioni 3.
Mimi naona kupunguza mifugo ni ngumu kwetu.
Unaweza ukakuta mfugaji mmoja ana ng'ombe mpaka ng'ombe 4,000, hasa ng'ombe 4,000. Hata yule mwenye ng'ombe chache kama ng'ombe 100 zitakufa tu kwa sababu hakuna nyasi.
Lazima tuone sasa namna ya kuwa na mifugo wachache ambayo wanatija badala ya kufuga makundi makubwa ambayo hakuna
Unapokuwa na ng'ombe wachache wenye afya, una uhakika wa kupata maziwa bora zaidi. Kwa hiyo utauza maziwa, utauza nyama.
Tufuge mifugo kulingana na maeneo tulionayo. Pili, tuwe tunaangalia nyakati kwamba tukiona kiangazi kimekuwa kinazidi tuuze mifugo, tuweka pesa benki ili hata mvua ikinyesha basi tuweze kununua mifugo wengine kulingana na hali ilivyo.
Kwa hiyo ufugaji huu ni mzuri kwa sababu unaepuka migogoro, lakini unaepuka pia masafa marefu, lakini unakuwa na uhakika wa hela yako hata kama ni kidogo. Na uzuri wa hela ya ng'ombe hakuna maandishi, lakini unakuta mtu anauza bodaboda 500,000, unaenda ofisi ya kijiji, unaenda wapi? Lakini mimi milioni 3 yangu ni haraka mno.
TBC1,